Za mikoani. Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia mkazi mmoja wa Mianzini jijini humo, Elidius Iliatu, anayedaiwa kuhusika na kifo cha kijana mmoja Alfred Kimbaa maarufu kwa jina la Mandelela kilichotokea katika nyumba ya kulala wageni ya A Square na mwili wake kukatwa viungo mbalimbali. Kamanda wa polisi mkoani Arusha Liberatus Sabas amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa katika eneo la mamlaka ya mapato nchini TRA tawi la Arusha pamoja na vielelezo vyote ambavyo ni viungo vya marehemu vilivyokutwa vimetupwa katika mto Misenyi eneo la Usa River. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Katika upelelezi huo wa kina tulifanikiwa kumkamata huyo mtuhumiwa juzi tarehe 1 katika eneo la TRA Arusha, barabara ya Makongoro. Hii ni baada ya kupata taarifa za kiintelijensia kutoka kwa wananchi walio wema. Huyu Eligius Edward Liatu umri wake ni miaka 31. Huyu ni mwanafunzi wa mwaka wa 5, alikuwa anasomea falsafa katika chuo cha dini ya kanisa la Roma kule Segerea, Dar es Salaam. Alikuwa senior seminary kule Segerea.
Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Liberatus Sabas akiwa anatoa ufafanuzi kwa waandishi wa habari kuhusu tukio la kuuawa kikatili kwa mkazi mmoja wa Mianzini jijini Arusha katika moja ya nyumba za kulala wageni. Pia amesema uchunguzi wa awali unahusisha kuwepo kwa migogoro baina ya marehemu na mtuhumiwa anayedaiwa kuhusika na mauaji hayo.
Lakini kulitokea kutokuelewana kati yao, na katika kutokuelewana kwao huko ndiko kulikofikia huyu mtuhumiwa kuchukua hatua za kumuua marehemu. Na kwamba siku ya tukio marehemu pamoja na mtuhumiwa walikuwa pamoja eneo lile la tukio, ambako walikuwa kwa mujibu wa taarifa tulizopata kwamba walikuwa wanajaribu kusuluhisha tofauti zao. Mtuhumiwa alipoamua kumuua marehemu.
Jeshi la polisi mkoani Arusha linatarajia kumfikisha mahakamani mtuhumiwa huyo wakati wowote, huku uchunguzi ukiwa unaendelea. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.